Yes bwana, mambo vipi mwanamichezo popote pale ulipo, hii ni Off Pitch TV. Nipo na furaha na bashasha kemkem kwa sababu hapa huwa nakupa taarifa ambazo zina ukweli na uhakika. Hatutoi taarifa za kufikirika wala za kubahatisha, bali tunakupa zile taarifa ambazo ni confirmed. Sasa hapa maswala yamekuwa mengi sana kuhusiana na Clatous Chota Chama, Triple C, mwamba wa Lusaka. Je, ni mali ya Young Africans au ataendelea kubaki katika klabu ya Simba Sports Club? Sasa twende sambamba kuyajua haya yote. Nimejaribu kupita kwenye peji za waandishi wakubwa sana. Nikajaribu kupita kwenye peji ya Clatous Chota Chama, nikapita kwenye peji za Simba Sports Club, pasipo kusahau nikapita kwenye peji ya management ya klabu ya Young Africans, nikapata majibu sahihi na kujuza. Mick Junior, huyu ni mwandishi mkongwe sana kutoka Ghana. Huyu amekuwa akipata taarifa nyingi sana ya kimichezo kama ilivyo kwa Fabrizio Romano. Yeye ameripoti ya kuwa Clatous Chota Chama alihitaji pesa nyingi sana kuweza kusalia katika klabu ya Simba Sports Club, lakini Mo Dewji pamoja na kabineti yake yote ya klabu ya Simba Sports Club wamejitahidi sana kuweza kumbakisha Clatous Chota Chama, lakini mpaka hivi sasa tunazungumza, mambo yamekuwa magumu sana kwa Clatous Chota Chama kuweza kusalia katika klabu ya Simba Sports Club. Tarehe 30 ya mwezi huu mkataba Clatous Chota Chama unamalizika na Chama anakuwa mchezaji huru. Kwa hiyo mpaka sasa Simba bado wamepitia changamoto kubwa sana kuweza kumbakisha Clatous Chota Chama, ingawa bado hakuna majibu sahihi kwamba ataenda katika klabu ya Young Africans ama ataendelea kusalia Simba, kwa sababu zipo taarifa kwamba Young Africans wamemwahidi mshahara mkubwa na final, na signing fee kubwa, na tayari inasemekana wameshakubaliana. Kitu ambacho kinaweza kubadilisha Chama akasalia Simba ni wao Simba kuweza kuweka pesa nyingi zaidi ya ile ambayo wameiweka klabu ya Young Africans, lakini mpaka hivi sasa Clatous Chota Chama bado anaendelea katika kuvutana, ingawaje mambo yamekuwa magumu kumbakisha. Baada ya hilo nikajaribu kupita kwa mwenyekiti wa kamati ya usajili ya klabu ya Simba Sports Club ambaye amerudi hivi sasa, au alikuwepo awali lakini mambo yakaenda tofauti akatoka. Sasa amerudi naye ameibuka katika swala hili la Clatous Chota Chama. Huyu si mwingine ni Clatous Magori. Yeye amesema hivi: mchezaji ambaye mnamlilia kila mwaka, mimi ndiyo nimemleta, na mimi ndiyo nimeleta wachezaji ambao wamekuja kuwa gumzo Afrika, na msimu huu tupo makini sana, na kelele zao zinaashiria hofu juu ya ujio wangu, na anasema kwamba ndio kwanza tumeanza. Wanasimba msiwe na wasiwasi, mimi sio mgeni katika usajili, nimekuwa katika hii nafasi misimu minne na yote Simba ilikuwa bingwa, na sio bingwa tu, tulifanya makubwa Afrika mpaka kuingia top 10 ya timu tishio Afrika. Naomba kuwaondoa wasiwasi kuwa natambua figisu zinazoendelea juu ya usajili wa Lameck Lawi, lakini naomba kuwaambia kuwa nipo makini sana pamoja na viongozi wangu. Huyo ndo Magori amesema kwamba huyo Chama ambaye mnamlilia yeye ndiye ambaye amemleta, Luis Jose Miquissone yeye ndiye ambaye amemleta, Rally Bwalya yeye ndiye ambaye amemleta. Lakini na baadhi ya wachezaji ambao walikuja Simba wakafanya vizuri. Kwa hiyo kama Clatous Chota Chama ataondoka, basi anajua wapi atampata kama huyo na atakuja kufanya mazuri. Kwa hiyo wana Simba wasiwe na wasiwasi, waendelee kuiamini management yao ya Simba Sports Club. Je, mpaka anaongea maneno haya, kuna kipi ambacho amekiona huko? Mimi nitakuwa kwanza kukujuza. Mimi naitwa The Voice of Miracles. Tuendelee kusalia hapa Off Pitch TV ili kuendelea kuyapata yale mengi ya kimichezo.